Wakati tunawasiliana, Mheshimiwa Mwenyekiti, juu ya mafunzo haya, mimi nilikuwa na ushauri wakati ule na bado nitasema hapa kwenye sheria yetu za serikali za mitaa, sura namba 287, na ukienda kwenye katiba ya nchi ibara ya 145 ibara ya 146 ndio inataja uwepo wa mamlaka ya serikali za mitaa. Kwanza ina establish mamlaka ya serikali za mitaa, alafu pili inataja kazi zake na inasema chimbuko la maendeleo ya watu yanatokana na umma. Pale kwenye serikali za mitaa kuna ngazi mbili, tunapata zungumzia ngazi mbili. Ngazi ya kwanza ni aidha kwenye mtaa kwa wale wa vijijini, kwenye vijiji kwa sisi ambao tuko vijijini. Chombo kikubwa cha maamuzi ya maendeleo ya watu ni halmashauri kuu ya kijiji, na inaweza kubariki kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Kwa mwenyekiti wa kijiji, ukija kwenye mafunzo hapa, hatukuleti wewe kama mwenyekiti wa kijiji peke yako ili pasi, hapana. Tunakuleta kwa sababu ya nafasi ulionayo. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji amepata fursa ya kuja hapa na mtendaji wake, unaporudi kwenye wajumbe wako, kile ambacho umekipata ni vizuri sana na ni muhimu kwa kweli wenzako wakajua. Isionekane unakuja kwenye mafunzo siku 3 unakuja kutalii, hapana. Kile ambacho utapata hapa cha kusaidia kufanya maamuzi, ushirikishwaji, namna ya kuamua jambo gani liwe la kwanza, lipi liwe la pili, ukipata fursa. Na ndio tukapendekeza aje mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, na natarajia watendaji wataandika kile kitu ili mwenyekiti akisahau waweze kukumbushana. Kwa hiyo mipango yetu inaweza ikakwama kama kwenye kijiji pale hakuna uwezo mzuri kuweza kupanga mambo yetu. Hatua ya pili ni hatua ya halmashauri. Halmashauri tuna vyombo viwili muhimu sana kuendesha halmashauri. Chombo cha kukutana kila mwezi kwa maana kuangalia utendaji wa kila siku wa halmashauri ni kamati ya fedha ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ama makamu mwenyekiti au mwenyekiti wa kamati yoyote katika watu ambao wanapaswa kuwepo kwenye vikao. Sasa wakati wana design ya mafunzo, mimi nimewashauri kwamba kama inawezekana mafunzo haya ambayo yatahusisha wenyeviti wa vijiji, mafunzo hayo pia yahusishe kamati ya fedha, kwa sababu mwisho wa siku maamuzi hayo yataenda kusimamiwa na madiwani kuanzia kwenye kamati ya fedha. Lakini nashauri pia tuwe na CMT wataalamu wale ambao wataandaa document watapeleka kwenye kamati ya fedha. Baada ya hapo kamati ya fedha itoka kwenye baraza la madiwani. Ikatoka hoja kwamba inawezekana kuna bajeti, lakini tukaanza kwa awamu fine. Lakini bado nashauri kwenye mafunzo haya ni muhimu mafunzo haya haya, hata kama ni kwa siku moja, hata kama ni kwa siku nusu, hata kama mna squeeze hayo mafunzo kwa namna mbalimbali, hata kama itakuwa ni kwa kuandaa vitini, ni muhimu sana uelewa ambao wenye vitu wa vijiji na wenzao watapata hapa. Uelewa huo huo ni vizuri kamati ya fedha ikapata, ili katika mjadala, katika maamuzi wasikinzane. Inawezekana wajumbe hapa wakapendekeza mambo yao, lakini kwenye vikao vya kamati ya fedha, kwa sababu wenzetu hawatakuwa na uelewa ambao unafanana, wakaamua vinginevyo au wakashauri vinginevyo. Lakini jambo la pili naloshauri, mafunzo haya kama itapendeza watu wa BARRICK au kama halmashauri yaende kwenye kamati ya fedha, sio mbaya kwenye kikao cha baraza la madiwani. Akaja mtaalamu mmoja, na kwa sababu wataalamu wanatoka chuo cha sana, sio lazima waje wao. Sisi miongoni mwetu mafunzo hayo hayo unaweza ukaelewa na ukaenda kufanya crash program kwa madiwani baraza wakiwa wamekaa, ili waelewe kwamba mpaka watasikia kwamba unajua mwenyekiti na baadhi ya madiwani waliitwa kwenye semina mjini. Sasa wanaanza kuuliza hivi walifundishwa nini? Ukitoa maoni wanakuwa kama unajifanya unajua sana, kumbe unaweza kuchukua mafunzo hapa ukapeleka kamati ya fedha ukaelewa, ukaelewa kwa baraza la madiwani. Ni almost one enough ya kuwapitisha kwamba katika mipango ya CSR Wakati ambapo naona mijadala mbalimbali inaendelea, na jambo hili niwapongeze sana waheshimiwa wenyeviti wa vijiji na madiwani wa zile kata 5 vijiji 11. Tulikubaliana kwamba tuweke mgao 70% ibaki kwenye vijiji vile ambavyo wapo karibu kabisa na mgodi na 30% ikaenda kwenye kata zingine. Na sasa ndio maana tunasema tuna miradi kwenye kata 26 baada ya kuwa tumekubaliana. Na kwa kweli sasa hivi hata uelewa wa wananchi kwamba kuna kitu kinaitwa CSR kumeongezeka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mnipigie makofi kwa yale maamuzi. Yako maneno ya kupotosha, yako maneno ya kuchochea watu, yako maneno ya kutengeneza kwamba kwa nini hizi pesa zimetoka Nyamongo zimeenda zingine. Hapana. Lakini nadhani huko mbele ya safari, kama kutakuwa hata na ziara ya kwenda kujifunza, mtaona mkienda Geita mtagundua kwamba na wenyewe wana mgodi, na katika 100% 46% inaenda inabaki pale mjini, inaenda vijijini kwa Mheshimiwa Msukuma. 56% inaenda vijijini, 44% inabaki pale. Na wenzetu kwa kweli katika miradi ambayo wameteua wamefanya kazi kubwa sana kuliko sisi. Yaani ukienda Geita unaweza kuonyeshwa miradi kwa macho na ukaiona kwa kweli hapa zimewekwa milioni 200, kuna milioni kadhaa zinaonekana na zimebadilisha maisha ya wale watu. Lakini vile vile ukitoka hapo ukaenda Msalala, jimbo ambalo inaongozwa Mheshimiwa Kassim Iddi Kassim, wenyewe wanapata bilioni 1 milioni 200. Sisi kwa muda wa awamu mbili, awamu ya kwanza tulipata fedha shilingi bilioni 5.7 kwenye halmashauri hii, na tumeleta maendeleo kweli kweli, na nyinyi mnafahamu. Ilifika mahali hapa baada ya kufanya maendeleo tunafanya kazi ya kugombana, na matokeo yake ikaleta hata mgawanyiko miongoni mwetu sisi wenyewe. Mawazo yanaletwa, wengine wanaunga mkono, wengine wanapinga. Wale ambao tumebaki na misimamo tunaonekana ni watu wakorofi, tunapinga mambo. Kumbe vitu ambavyo havipo kwenye maeneo mengine. Kule Msalala kuna vijiji 14 nafikiri ambavyo vinabaki katikati kidogo ya mgodi Msalala kwenye jimbo lile, lakini wamegawana 40% inaenda vijiji vya nje ya mgodi, 60% imebaki kwenye vijiji ambavyo viko karibu sana na mgodi, kama ambavyo wenyewe mko hapa mlioko karibu na mgodi. Lakini nikiongea na mwenzangu anaponitajia miradi, yaani najiona kwamba sijafanya kazi kabisa, kwa sababu mwenzangu anapata fedha kidogo, lakini akinitajia vitu walivyofanya ni vikubwa sana kuliko sisi. Sasa tumeshapata fedha, ile fedha nyingine sisi hatukuwepo ya mwaka 2019-20. Sisi fedha ambayo tumeipangia ni fedha ya 22/23, miradi ambayo inaendelea. Tumezungumza mara kadhaa, inawezekana baada ya mafunzo haya kukawa na mabadiliko makubwa.
Kwa hiyo hasa katika kipindi hiki ambacho tunaendea, wote tunafahamu kabisa kwamba tunakaribia kabisa kuanza kuandaa mpango mpya wa CSR, mpango huu wa pili. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kama kampuni kuona kwamba tunaibua miradi ambayo itakuwa ni miradi yenye tija, lakini pia ni mategemeo yetu na matumaini yetu kuona kwamba labda kwa kipindi hiki pengine tunaweza kufikiria hata kuibua ile miradi ya kimkakati ambayo inakuwa ina faida kubwa kwa wilaya yetu na ni miradi ambayo itakuwa ikionekana kwa uharaka. Hatukatai kwamba miradi kuisambaza maeneo mengi, lakini mara nyingi tunapokuwa na miradi mikubwa ambayo inaonekana, kwa mfano kama ule mradi wa maji wa Makongo, ni mradi ambao unaonekana na unagusa watu kwa uharaka. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakapoingia katika mpango huu mpya wa CSR, basi tufikirie kwamba tuanzishe miradi ambayo itakuwa ni miradi ya kimkakati, lakini pia iwe ni miradi ambayo itaingizia fedha halmashauri. Kwa mfano kama tukifikiria labda miradi ya stendi, miradi ya masoko, ni miradi ambayo mbali na kuwa tu ni mradi utakaoonekana, lakini pia ni mradi ambao utaingizia halmashauri fedha ambazo zitasaidia pia kuanzisha miradi mingine.
Mafunzo haya kwanza ni kuhakikisha kwamba viongozi ngazi ya chini, kwa maana ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji, wanapata uelewa mzuri juu ya uibuaji wa miradi ya uwajibikaji katika jamii.
Katika miaka sasa karibu mitatu minne mfululizo tumekuwa tukipokea pesa nyingi sana za uwajibikaji katika jamii kutoka mgodi wa North Mara. Kwa hiyo imeonekana umuhimu wa kufanya hivi kwa sababu kipindi cha nyuma miradi inaibuliwa, mingine inakosewa na mingine inakuwa haina. Kwa viongozi ambao wanapata mafunzo siku ya leo ni kurudi na kuwaelekeza sasa serikali za vijiji kwa ujumla wake na kufanya kwa uwazi katika uibuaji ili wote tuzungumze lugha moja kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi ya halmashauri ya wilaya na kuitekeleza kwa kasi ili tuweze kuwahi kutoa huduma itokanayo na miradi itakayokuwa imeibuliwa.
Naitwa Mwita Maro Magige, ni diwani wa kata ya Nyamwaga. Hapa tuko kwenye mafunzo ambayo yatahusu sana sana uibuaji wa vipaumbele pamoja na miradi hususan ya kimkakati ambayo itatekelezwa kwa fedha ya CSR. Na kumekuwa na uhaba au upungufu wa elimu kwa wanajamii wanaozunguka mgodi, hususan wenye viti wa vijiji, watendaji, hata sisi wenyewe madiwani uelewa kidogo juu ya miradi hii ya CSR umekuwa sio wa kuridhisha sana. Kwa hiyo mafunzo haya yatasaidia sana sisi kujua namna gani tunaweza tukaibua na faida ambazo tunaweza tukazipata. Na kwa hili nashukuru kwamba na pia wataalamu wetu wa serikali kutokana na halmashauri yetu wapo, itawasaidia pia waangalie namna gani wanaweza kutusaidia sisi jamii kuibua, kuja na maandiko ambayo yatatuwezesha sisi kupata faida kutokana na fedha ambazo zinatokana na mgodi. Tofauti na sasa ambapo fedha ile tunakuwa tukigawana, unakuta tunapeleka kwenye miradi shilingi milioni 5 ya matundu ya choo. Hiyo ni miradi ambayo tunaweza tukatekeleza kwa fedha yetu ya mapato ya ndani, na hii ikatekeleza miradi mikubwa. Kwa hiyo ni matarajio yangu baada ya mafunzo haya wataalamu wetu idara ya mipango watakuja na maandiko ambayo yatatushawishi sisi tuweze kuibua miradi ambayo itakuwa ni ya kimkakati kiasi ambacho hata ikitokea siku moja mgodi haupo, basi miradi ile ibaki kama kumbukumbu na iwe na faida kubwa kwa jamii yetu.
Matiko ni diwani wa kata ya Nyarukoba. Kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyosimamia na kutekeleza miradi ya kijamii, ya kimaendeleo kwenye kata mbalimbali, lakini pia kwenye kata yangu ya Nyarukoba. Lakini pia nishukuru Mheshimiwa mbunge, ofisi ya mkurugenzi pamoja na madiwani wenzangu. Pia nishukuru mgodi kwa maandalizi ya semina hii ya mafunzo juu ya fedha ya CSR. Tunategemea kwamba baada ya mafunzo haya zile changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza ziishe na ikiwezekana zimalizike ili miradi iweze kutekelezeka kwa wakati na kuisha kwa wakati. Na tunategemea kwamba mwaka wa 2023/24 tunapata fedha ambazo zinaenda kutekeleza miradi ya kijamii kwenye kata zinazozunguka mgodi na halmashauri kwa ujumla. Kwa hiyo huko nyuma kulikuwepo na changamoto mbalimbali juu ya ucheleweshwaji wa miradi kumalizika mapema, lakini pia namna ya usimamizi wa ile miradi. Kwa hiyo semina hii inaenda kutufunda ni namna gani miradi ile itatekelezeka vizuri na itasimamiwaje, na ile fedha, thamani ya fedha iweze kuonekana kwa muda, na ikiwezekana tuweze kuibua miradi ya kimkakati ambayo inaweza ikaingizia halmashauri fedha na halmashauri ikajitegemea kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ijayo.